Msikilizaji kwenye sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Baba Yako Alikuwa Raisi. Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Carlos alikuwa ameingia katika chumba ambacho alikuwa amelazwa binti Rosie, binti wa msituni. Alikuwa anataka kuondoka, lakini akanamwambia kwamba hapa hautaondoka Rosie. Kwa nini unataka kwenda kufanya nini tena? Ukakae kule mbugani? Hapana, nikibaki nifanye nini hapa mimi? Sipajui, hakuna mtu anayenijua hapa. Nifanywe mambo ya ajabu ajabu, si ndio? Hutaondoka humu ndani mpaka afya yako itakapokuwa sawa. Hapana, nataka kuondoka. Nimesema ondoke mtu hapa Rosie mpaka utakapokuwa sawa afya yako. Umenielewa? Carlos akaongea kwa ukali huku uso wake ukibadilika na kuwa mwekundu mpaka Rose akashtuka akimshangaa ukali wa kijana huyo ulipokuwa umetokea, na kumbe wa Yvonne mchumba wa kijana huyo alikuwa amesimama mlangoni akiingia kushuhudia namna jinsi Carlos alivyokuwa anamkaribia msichana huyo wa porini. Mbona Carlos anamlazimisha huyu msichana aendelee kukaa hapa mpaka anamkaribia? Kuna nini kinaendelea hapa? Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita, naongelea sehemu ya tatu ya simulizi hii. Tuna pamoja katika sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Elia Ngwaeje na inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na kupitia WhatsApp 0677062012. Kwa haraka zaidi pia ndani ya S-Mix App na kunaipata mpaka mwisho bila kusubiri. Tuna pamoja kujua nini kiliendelea msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Baba Yako Alikuwa Raisi. Tunaendelea. Sioni kama kuna haja ya kumlazimisha mtu aendelee kukaa mahali ambapo hajapazoea na hana hadhi napo Karosi. Mwache aende zake tu huyo. Waivona kaingilia maongezi akiwa amesimama mlangoni, ameegemea ukutani huku mikono yake akiwa ameikunjia kifuani akitabasamu. Karosi akageuka na kumtizama. Ni nani aliyekuruhusu kuingia humo, Waivone? Nani niruhusu tena wakati nimesikia mchumba wangu amekuja kumuona mgonjwa wake bila hata kunishirikisha mimi, wakati hata mimi mwenyewe mgonjwa ninamfahamu. Nikawa nimeamua kuja hapa na nimekuja kumuona mgonjwa. Alijibu huku akiwa anavuta kiti cha na kukaa. Karosi alikaa akiwa anamtizama na kurudisha macho kwa msichana Rosie. Hujala tangu jana, unatakiwa kula kisha upumzike. Sijisikii kula Karosi. Hata kama lakini lazima ule, si kwa sababu tunajisikia ila kwa sababu tu ya afya yako tu. Kwani si amesema kwamba hajisikii kula, mbona namlazimisha Karosi? Waivona kaingilia tena maongezi hayo. Karosi akamgeukia kabla kuzungumza chochote kile. Waivona rudia tena, kama sijazungumza na wewe tafadhali niache nizungumze na mhusika. It's okay, go on. Akamwonyesha kwamba ni sawa, endelea tu. Mrembo huyo alijibu kwa lugha aliyozoea kuichanganya kila wakati wa mazungumzo, Kiingereza, kwa sababu tu ya usomi aliokuwa nao akiwa amepata shahada yani degree 4, 2 katika masomo ya sheria na 2 katika masomo ya diplomasia ya kimataifa katika vyuo tofauti tofauti hapa nchini na nchi kadha wa kadha tofauti za Ulaya na Marekani. Nataka kwenda kwetu Karosi, hapa sio nyumbani. Tafadhali samahani kwa kutumia lugha kali bila kukusudia, ila ni kwa sababu tu na kuwazia mema Rose. Afya yako haijatengamaa kabisa kwa sasa hivi. Baki hapa mpaka afya itakapokuwa vizuri, kisha nitakupeleka kule ulipotoka, kwa sababu wale wanamgambo tumewacha kule wanasakwa na jeshi, haitokuwa jambo jema kwa wewe kurudi tena kule sasa hivi. Na kwa hiyo nitakupeleka mimi mwenyewe pindi utakapokuwa umepona vizuri. Tafadhali, tafadhali. Alimuomba kwa unyenyekevu sana. Yaani unataka uende tena Karosi? Mambo magumu tuliyopitia umeshasahau. Ina maana kwamba umesahau namna jinsi tulivyokuwa tumenusurika kifo pamoja. Umesahau jinsi familia yako ilivyokuwa inahangaika na jeshi kukukomboa. Unataka kurudi tena kule mbugani Karosi? Waivona akamuuliza. Waivona, tafadhali unaweza kutupisha kwa dakika chache? Na nina haki ya kuwepo hapa kukusikiliza. Kumbuka kwamba mimi ni mchumba wako Karosi. Hilo siwezi kulisahau kamwe, lakini tafadhali kwa dakika chache tu please. Tafadhali. It's okay as you want. Akisema kwamba ni sawa kama unavyotaka. Waivone aliinuka kwa hasira akiondoka kuelekea nje. Karosi akatikisa kichwa kusikitika tu kisha akamtazama msichana Rose. Chai tafadhali, aliita mwanamama mpisha kama ameingia na sinia lenye kila kitu. Chai ya maziwa, mikate, mayai, mishkaki na vitafunwa vingine. Karibu sana Karosi. Alimkaribisha kijana huyo kama amepokea na kumruhusu aende. Naomba ule Rose tafadhali, alimwambia. Sijazoea vitu vyote hivi. Vya nini mimi? Vyote ni kwa ajili yako. Onja tu utazoea. Akamjibu Rose kainua mkono wake na kutaka kuchukua kitu lakini mikono ikashindwa kufika kwa sababu ya mipira ya damu na maji yaliyokuwa yametundika mikononi. Usijali, nitafanya kwa niaba ya mikono yako. Karosi akamwambia kwa anachukua kipande cha mkate na kuanza kumlisha taratibu msichana huyo akitafuna kwa wasiwasi sana, akiwa hajawahi kula vitu kama hivyo tangu azaliwe maisha yake yote. Oh, na kulishana mnalishana kabisa. Basi sawa, haina shida. Haina shida kabisa, endeleeni tu.
Waivona kaongea moyoni moyoni huku uso wake ukiwa umeukunja kwa hasira kweli kweli, akiwachungulia mlangoni, kumbe hakuwa ameondoka kabisa. Upande mwingine kwenye sebule ya jumba hilo kubwa la rais Ikulu, Rais Gama alikuwa ofisini kwake amekaa kwenye kiti chake cha kuzunguka na mlinzi, yani bodyguard wake mkuu alikuwa amesimama pembeni kama majukumu yake yanavyomtaka. Mheshimiwa Rais, kuna jambo natamani nikuambie kama hautojali. Utanisamehe kama nitakuwa nimekosea. Jenerali Mbasha aliongea. Niambie tu na kusikiliza. Unadhani kwa hali yako sasa hivi unastahili kuendelea kushikilia wadhifa na kuzunguka huku na kule? Nilitamani kama ungepumzika, lakini vipi, unaona siwezi Mbasha, si ndio? Sina nguvu tena. Hapana, una nguvu na unaweza, ila ungechukua mapumziko kwa muda. Halafu utawala ni mwachie nani? Kiti cha urais nani ambaye akae? Nimekipigania mimi hiki kiti kwa jasho na damu. Aliyekuwa amekikalia nimemchomoa kwa mbinu na mikakati, halafu leo hii unaniambia kwamba kiurahisi tu eti nimwachie nipumzike? Sijamaanisha hivyo Mheshimiwa Rais. Nilichomaanisha ni hiki, Andrea ni kijana mkubwa kwa sasa hivi na anaendana kabisa na matakwa yako kuliko mtoto mwingine yote ule uliye naye katika watoto wako sasa. Nilikuwa na shauri kwamba ungechukua mapumziko hata ya miezi kadhaa au hata mwaka mzima na umwachie madaraka ashikilie nafasi yako. Baada ya afya yako kutengama, unaweza kurudi tena kuja ukaiongoza nchi hii, kwa sababu bado nakuhitaji Mheshimiwa Rais. Naelewa, nitautafakari ushauri wako Jenerali. Asante Mheshimiwa Rais, nipo hapa mbele yako bega kwa bega wakati wote. Jenerali Mbasha alipiga saluti ya heshima. Rais Gama akatikisa kichwa, na wakati huo mlango wa ofisi hiyo wa rais ukawa umegongwa. Jenerali Mbasha akaufuata na kuufungua. Nahitaji kumwona Mheshimiwa Rais, nimekuja na kitu muhimu sana nilichoniagiza. Alikuwa ni Bwana Meshak, daktari mkuu wa rais na familia yake. Karibu. Alikaribishwa ndani akawa ameingia na begi kubwa la chuma lilokuwa limebebwa na askari wawili wana usalama wakalitua chini. Hatimaye sasa Mheshimiwa Rais utatembea kama kawaida, alimwambia. Fungua tuone. Rais alimwambia daktari wake huyo ambaye aliwataka wana usalama waliobeba mizigo yao afanye hivyo. Wakafungua begi hilo kubwa la chuma mbele ya rais. Ndani ilikuwa na miguu miwili ya bandia ya chuma iliyokuwa imetengenezwa mithili ya roboti. Inaitwa iron legs, yani miguu ya chuma ambayo ukiipachika kwenye miguu yako halisi hakuna atakayejua kama una tatizo la miguu Mheshimiwa Rais, zaidi tu ya familia yako. Utatembea vizuri na kuendelea na shughuli zako kama kawaida, ila utaivua tu pindi utakapokuwa umepumzika nyumbani. Ina thamani ya dola 400,000. Imetengenezwa nchini Ujerumani kwa teknolojia ya hali ya juu sana. Kanzuri sana. Hatimaye nitatembea kama kawaida. Jenerali, si umeona? Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi na mimi. Akamgeukia mlinzi wake mkuu. Nimeona Mheshimiwa Rais, samahani kidogo. Jenerali huyo alijibu na kutoka kwenye ofisi ya rais akimwacha bosi wake huyo na daktari wake binafsi wa familia. Jenerali aliitwa punde alipokuwa ametoka, akageuka na kumwona mtoto wa kwanza wa Rais Gama, Andrea, akamfuata. Umefanikiwa kumshawishi baba kama nilivyokuambia? Hapana Andrea, babako hayupo tayari kukuachia madaraka na ndo kwanza ameagiza miguu ya bandia kwa ajili ya kumsaidia kutembea. Wajibu wangu nimeshautimiza kwa kujaribu kumshawishi, lakini umegonga mwamba. Samahani sana. Alipiga saluti na kugeuka akiondoka na kumwacha kijana amejishika kiunoni kwa mkono mmoja na mkono mwingine akijikuna ndevu zake chache kidevuni. Bado sijakata tamaa, nitajaribu njia nyingine, aliongea mwenyewe kwa na tabasamu. Bi Diana, mke wa rais na mama wa Karosi, nduguze wawili hao, alitoka ndani kuelekea bustani ambako alimkuta msichana wa Ivone mkwewe mtarajiwa akiwa amekaa kwenye jiwe sanamu la samaki anayetilisha maji muda wote, akionekanika uso wake ulikuwa umekosa nuru. Waivone, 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 aliita mara ya kwanza, ya pili mpaka tatu, ndipo msichana alipokuwa amesikia na kugeuka. Mama, una shida gani? Mbona nakuita alafu hata unisikii? Hamna mama, nipo sawa tu. Upo sawa kwa maneno yako, sijakataa, lakini kwa muonekano wako, uso wako unaonekanika kabisa kwamba upo sawa. Nini tatizo? Nothing mom. Akimaanisha kwamba hakuna kitu mama. I'm not going anywhere until you tell me what's going on. Akimaanisha kwamba siendi popote pale mpaka uniambie nini kinachoendelea. Mom, you know, akimaanisha kama unajua ni it's all about Carlos, huh? Am I right? Akimaanisha kwamba ni kuhusu Carlos, ndio niko sahihi? Bi Diana alimuuliza mkwewe mtarajiwa akitumia lugha ya Kiingereza ambayo kwao ni kama kunywa maji tu. Waivona alishusha pumzi kabla ya kumjibu mama Karosi. Mama, Karosi muelewe. Mwenzangu yule siku hizi mbili tangu aliporudi jana amebadilika sana. Nitazungumza naye. Yuko wapi? Yupo kule kwenye chumba cha matibabu. Twende. Hapana mama. Just go. I'm not feeling well. Akimaanisha kwamba nenda tu, mimi sijisikii vizuri. Nitamaliza ile. Bi Diana aliongea akiwa anaendelea na safari yake kuelekea kwenye chumba cha matibabu kumtazama mtoto wake wa mwisho Karosi. Wakati wa Karosi alikuwa kwenye chumba maalum cha huduma ya afya, Healthcare Special Room, ambacho kinatumika kama sehemu ya matibabu ya huduma ya kwanza, kikiwa ni na kila aina ya huduma ndani na kila kifaa cha hospitali, akiwa pembeni mwa kitanda alicholala msichana Rosie akimlisha chakula. Imetosha, asante Karosi. Umekula kidogo sana Rosie, hebu endelea kula. Hapana, nimeshiba. Au hujakizoea, nikuletee kitakachokufaa? Haina haja, asante. Alijibu na kujilaza taratibu kitandani, na wakati huo Bi Diana alikuwa amesimama mlangoni akitazama kwanza kinachoendelea kabla hajaingia. Karosi aligeuka na kumwona mama yake. Mama, njoo tuongee kidogo. Alimuita pembeni akainuka na kumfuata. Naam mama. Unafanya nini pale? Who is this girl and what is she doing here? Akimaanisha kwamba msichana nani anafanya nini hapa? Mama, wewe unaitwa Rose, ni msichana niliyekuwa nimemkuta huko mbugani. Alinisaidia sana nikiwa kule, alijeruhiwa mguuni na ndio maana nimekuja naye hapa nyumbani ili apate matibabu sahihi. But how can you trust a stranger whom you know nothing about her? Akimaanisha kwamba unawezaje kumwamini mgeni ambaye humjui chochote kuhusu yeye? Mama, all I know is just she saved my life and it is my responsibility to save hers. I'm sorry. Akimaanisha kwamba maana anachokijua ni kwamba aliokoa maisha yangu, ni jukumu langu sasa kuokoa ya kwake. Samahani. Karosi akajibu akigeuka na kurejea kitandani alipokuwa amemwacha Rose. Karosi, Karosi, so stubborn. Akimaanisha kwamba mkaidi sana. Bi Diana alimuita mtoto wake huyo ambaye hakutaka kumsikiliza tena. Wakati huo Rais Gama alikuwa akitoka ndani kuelekea bustani kwa kutumia kiti chake cha magurudumu, akiendeshwa na mtoto wake wa kiume Andrea mpaka kwenye gari lake kubwa la kifahari ambalo limetengenezwa likiwa halipitishi risasi. Mlinzi wake mkuu Jenerali Limbasha alimfungulia mlango akasimama taratibu kwa miguu yake ya bandia ya chuma aliyokuwa amefungiwa kwenye miguu yake iliyokuwa imepooza, akatembea kidogo na kuingia kwenye gari. Andrea akazunguka upande wa pili na kuingia kwenye gari hilo hilo la baba yake. Wanausalama na makomando wakawa wameingia kwenye magari yao, kila mmoja msafara wa magari takriban 30 ukiongozwa na pikipiki 5 za askari wa usalama barabarani zenye ving'ora vikiongoza msafara huo kuelekea kwenye viwanja vya bunge kwa ajili ya kusaini mswada mpya wa sheria ya bodi ambayo bunge la nchi limepitisha, ikingojewa saini ya rais pekee. Baba, Andrea kaongea wakati gari likiendelea na safari. Sema, nipo tayari kama utanihitaji kwa majukumu ya dharura ambayo utaona kwamba huyawezi kwa sasa. Aliongea babake akamgeukia na kutabasamu kabla hajamjibu. Bado wakati wako Andrea, wakati wako ukifika kila kitu kitakuwa chini yako. Usione vyaelea vimeundwa. Alimjibu kijana wake huyo wa kwanza kuzaliwa huku akiwa anachukua gazeti lilokuwa limeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na kulifungua ili kulisoma. Okay, sawa, nitasubiri tu, ila uzalendo ukinishinda basi hakuna namna. Nitafanya jambo lote lile mzee. Utanisamehe tu. Andrea aliongea kimoyomoyo huku akitazama nje dirishani. Shauku ya kuwa mkuu wa nchi akiwa kijana mdogo ilizidi kumsumbua na kumhangaisha usiku na mchana, lakini asingeweza kufanya chochote kile kwa sababu yake bado yupo madarakani. Wamekufa wakipigania maslahi ya nchi hii, wanapaswa kulala kwa heshima. Ndio, kwa heshima zote za kijeshi. Wamelala sawa, lakini mioyo yao, ari, nia bado viko na sisi. Tutawakumbuka daima mashujaa wetu. Jenerali Chugu aliongea kwa sauti ya hamasa, wanamgambo wote wakapiga saluti wakiwa wako mbele ya makaburi waliokuwa wamechimbiwa na mgambo wenzao 8 waliokuwa wamepoteza maisha katika uwanja wa vita dhidi ya kikosi cha jeshi la serikali kilichokuja kumuokoa mtoto wa Rais Karosi mbugani. Jenerali, kuna mtu ambaye tumemkamata mbugani, ni mzungu na vijana wake wakiwa na silaha wakijishughulisha na ujangili humo mbugani. Yuko wapi? Akauliza mzungu huyo akawa ameletwa mbele yake. Habari ya kwako bwana, mimi sijafanya jambo lolote ile baya, nilikuwa napita pita na vijana wangu kuwinda tu. Mzungu aliongea. Unamaliza wanyama kwa ujangili wako alafu nataka tukuache salama sio? Aliongea kwa kunyosha bunduki mzungu yake akitaka kumtwanga risasi, lakini msaidizi wake akamsogelea karibu. Jenerali, usimuue huyu mzungu, anaweza akatufaa huyu. Akamnongoneza. Atufai kwa lipi? Kuna jambo zuri ambalo nimeliwaza jenerali, linatufaa sote na lazima tutafanikiwa tu hata kwenye malengo yetu. Msaidizi wake alimwambia Jenerali Chugu akimgeukia na kumtazama kwa makini. Jambo gani hilo? Tuko mbugani sasa hivi, unaonaje kama tukaanza kuwinda wanyama hasasa hawa tembo na tukafanya biashara na huyu mzungu? Unataka tuwe majangili? Sisi ni wanamgambo tunaopambana na serikali na sio majangili wa rasilimali za nchi hii. Unaongea upuuzi gani wewe? Jenerali Chugu alimgeuzia bunduki msaidizi wake ambaye aliinua mikono yake juu. Jenerali, tafadhali usije ukanifyatulia risasi, ni ushauri tu. Kwa sasa hatuna pesa ya kutosha kufadhili operesheni yetu. Tukifanya hii biashara tunaweza kupata mabilioni na mabilioni, tukawa imara na kumwangusha Rais Gama na serikali yake dhalimu. Ndio mtazamo wangu huo. Una akili sana. Zoezi lianze mara moja. Jenerali Gama alishusha bunduki yake na msaidizi wake huyo akashusha pumzi huku akiteremsha mikono yake chini. Asubuhi ya siku mpya imefika ndani ya jumba la Rais Ikulu. Msichana wa Ivone binti wa Waziri Mkuu Bi Sekela na mchumba wa kijana Karosi anajigeuza kitandani na kujifunika shuka zito na blanketi vizuri huku akijikunyata kuendelea kuuchapa usingizi ambao uligoma kuendelea kukaa machoni.
Kutokana na mawazo yaliyokuwa yamemjaa kichwani mwake kumhusu Karosi na msichana wa msituni Rose. Mrembo huyo alishuka kitandani akiwa amevaa gauni maalum la kulalia, pajama, huku akirusharusha nywele zake ndefu zilizokuwa zimemfika mpaka mgongoni na kulifuata dirisha lililokuwa limefunikwa kwa mapazia mawili makubwa, akayashika na kuyatenga ili aone mandhari nzuri ya nje ya bustani asubuhi hiyo, usoni mwake akiachia tabasamu jepesi, lakini ghafla tabasamu hilo likapotea alipokuwa ameona tukio ambalo kwake ni la kuuzi, akimshuhudia mchumba wake Karosi akiwa bustani na msichana Rose amemshika mkono, anamsaidia kufanya mazoezi ya kutembea kutokana na jeraha lake la risasi alikuwa amepata kwenye mguu wa kushoto. This is too much, akamaanisha kwamba hii imezidi. Aliongea kwa hasira, akafunga haraka haraka mikanda ya gauni lake na kutoka mbio mbio kuelekea nje alimanusura agongane uso kwa uso na Adela, dada wa Karosi ambaye alikuwa anapita kwenye korido ya vyumbani. Huyu vipi tena asubuhi asubuhi, mbona kama vile amani hakuna? Adela aliyekuwa anachezea simu yake alimshangaa mchumba wa mdogo wake Karosi. Uhe, mguu unauma, Rosi alilalamika akishindwa kukanyaga unyayo chini kutokana na maumivu ya mguu wa kushoto aliyokuwa anayasikia, akiwa ni mara mbili kuliko yale kabla hajapatwa na matibabu, akiwa ameshikilia fimbo iliyokuwa inamsaidia kutembea. Pole, taratibu taratibu, kanyaga tu kanyaga, Karosi alimbembeleza. Nimechoka Karosi, mguu unaniuma sana. Jitahidi Rosi, angalau hata mpaka pale utakuwa umeshamaliza tayari hatua nilizokuwa nimekupangia, alimjibu msichana huyo ambaye aliendelea kupiga hatua, lakini kwa bahati mbaya alipokuwa amekanyaga chini kwa mguu alioumia akajikuta kiyumbayumba kutoka kwa Karosi aliyekuwa pembeni yake amesimama kamwai asija kaanguka na kujikuta kimshika kiunoni kwa bahati mbaya. Na muda huo huo Ivone alitokea ndani anawasili na kufunga breki baada ya kushuhudia mkono wa Karosi kwa kwenye kiuno cha msichana huyo. Karosi alipogeuka alikutana uso kwa uso, macho kwa macho na Ivone, akiwa hana habari kama ameshika kiuno cha Rosi kwa sababu ilikuwa ni kitendo cha bila kukusudia. Upande mwingine bungeni tayari sheria ya ongezeko la tozo kodi kwa asilimia 30 nzima ilipitishwa na bunge na kusainiwa na Rais Gama mwenyewe, jambo ambalo lilizua tena sintofahamu kwa wananchi, lakini hakuna ambaye alingepinga jambo hilo lisipitishwe kwa sababu wabunge wote walikuwa wa chama tawala cha Rais Gama, chama cha wananchi CCW. Hakukuwa na mbunge yoyote wa upinzani ambaye angeweza kukataa mswada huo usipitishwe kama sheria. Nina ombi moja kwako Mheshimiwa Spika. Rais Gama aliongea kwenye kipaza sauti na microphone wakati akiwa anahutubia bunge. Zungumza tu Mheshimiwa Rais, uwanja ni wako. Spika wa bunge alimjibu. Ninyi kama wabunge hivi hamuoni kwamba serikali yetu ina mambo mengi ya kufanya kwa wananchi kwa kupitia ilani ya chama chetu cha wananchi kama ilivyokuwa imetutaka? Tunahitaji maendeleo katika nchi, maji, hospitali, elimu na mengineyo. Nilikuwa na pendekezo moja kama mtakubaliana na mimi. Hatuwezi kupoteza mabilioni mengine ya pesa kufanya mauchaguzi yasiyokuwa na kichwa wala miguu, wakati pesa hizo tungeweza kuzielekeza kwa wananchi. Kwa nini tusifute uchaguzi? Mimi nikaendelea kuwa rais na ninyi mkaendelea kuwa wabunge mpaka mtu atakapostaafu mwenyewe. Mnaonaje hiyo? Aliuliza. Wabunge wote wakapiga meza kwa fujo, wakisimama kwa pamoja wakifurahia pendekezo hilo la rais. Hilo limepita Mheshimiwa Rais, hakuna wa kulipinga. Kilichobaki nitamuomba mwenyekiti wangu wa bunge aandae mswada sasa hivi uletwe hapa tuupitishe na uwe sheria basi. Hakuna sababu ya kuanza kulaza jambo wakati wabunge wote karibia 250 tupo humu ndani. Spika wa bunge ambaye ni mwanamama aliongea kwa kipaza sauti kwenye meza yake, huku wabunge wakiendelea kugonga meza zao mfululizo, huku Rais Gama akitabasamu na kukoa kidogo. Mlinzi wake mkuu Jenerali Mbasha akampatia leso. Mtoto wake mkubwa Andrea akiwa ndani ya ukumbi huo wa bunge kama mgeni mwalikwa akitazama kinachoendelea. Hali ya nchi ikatulia, hakuna mwananchi aliyekuwa amethubutu kuingia barabarani tena kuthubutu kuandamana kwa sababu ya hofu ya kujeruhiwa na au kuuawa kabisa na jeshi ambalo halikuwa na huruma na mtu yoyote yule ambaye alikuwa anaipinga serikali ya Rais Gama, ambaye baada ya kukamilisha utiaji saini wa miswada miwili kwa pamoja bungeni, mmoja ongezeko la kodi na mwingine wa kumbakisha yeye madarakani maisha yake yote na wabunge na watendaji wa serikali yake, aliaga bunge na kutoka nje na msafara wa wanausalama wake akiwa na ulinzi mkali kuliko kawaida. Akaingia kwenye gari lake, huku msafara kwa sasa ukiongezea magari akiwa zaidi ya 40, huku wabunge wakimshangilia kutokana na sheria aliyokuwa amependekeza na walioipitisha, naye akasaini na kufuta uchaguzi mkuu kabisa, wakiwa na uhakika wa kuwa kwenye madaraka yao kwa muda usiojulikana mpaka watakapotosheka. Simu ya rais iliita, alipokea na kuweka sikioni. Alikuwa ni mkuu wa jeshi la polisi IGP Shumbuso. Mheshimiwa Rais. Naam IGP, kazi nzuri sana. Kila ninapokuwa napita barabarani sioni tena mtu anayethubutu kupiga kelele kuhusu utawala wangu. Hilo ni jambo dogo tu Mheshimiwa Rais, na nakuhakikishia hakuna mtu yeyote atakayethubutu kuingia barabarani tena kupingana na utawala wako uliotukuka. Ila kuna tatizo Mheshimiwa Rais. Tatizo gani? Tumegundua kuwa kuna msaliti ndani ya jeshi letu la polisi aliyekuwa anatoa siri zetu anazipeleka kwa wanamgambo wa FDF. Bado mnaye mpaka sasa hivi yupo hai au huwa kabisa huyo hapaswi kuendelea kuishi? Sawa Mheshimiwa Rais, nikutakie majukumu mema. Wakati mwingine hauna haja ya kuniuliza maswali kama hayo au kunipa hata taarifa kabisa. Sawa Mheshimiwa Rais. IGP alijibu Rais Gama akakata simu na kuiweka pembeni huku akiwa anamgeukia mtoto wake mkubwa Andrea aliyekuwa anabonyeza bonyeza simu yake mkononi. Kuna kazi ya muhimu nataka kukupatia kwa sababu nimeanza kuwa na mashaka sana na idara ya usalama wa taifa NISS. Unataka nikawe mpelelezi? Niwe jasusi mimi mtoto wako wa kwanza kabisa? Sina shida na hiyo kazi. Andrea kama amemjibu baba yake bila kumtazama usoni akionekana kukasirishwa sana kinachoendelea. Nataka uwe mkuu wa NISS kuanzia sasa hivi. Mkuu aliyepo nitampatia kazi nyingine. Rais Gama alimwambia mtoto wake ambaye aliacha kuchezea simu akamgeukia baba yake na kutikisa kichwa kwa masikitiko. Sipo tayari kuwa mlinzi wako katika utawala wako mzee. Sahau kabisa kuhusu hilo. Alimjibu akiwa anafungua mlango kwa hasira na kutoka. Msafara wa rais ulikuwa umeshafika hoteli kubwa ya kifahari ya Montana yenye hadhi ya nyota 5. Msafara wa rais ukiwa umeshafika kwenye hoteli kubwa ya kifahari ya Montana yenye hadhi ya nyota 5 ambapo Rais Gama alikuwa na kikao na mabalozi wote kutoka mataifa ya nje na hafla fupi ya kuwakaribisha mabalozi wapya na kuaga mabalozi waliokamaliza majukumu yao. Alitikisa kichwa kwa kitabasamu wakati akimtizama mtoto wake aliyekuwa ametoka kwenye gari kwa hasira kweli kweli. Tukirudi upande wa mrembo wa Ivona, alimtizama uso kwa uso, macho kwa macho na mchumba wake Carlos ambaye alikuwa amekuja kugundua kuwa mkono wake upo kwenye kiuno cha msichana Rose ambaye aliushika mkono wa mwanaume huyo na kuutoa taratibu. Ivone, karibu, tunafanya mazoezi hapa na msaidia Rose kwa ajili ya jeraha lake ili akae sawa sawa. Wow, vizuri sana. Endeleeni tu, haina shida. Naona Rose unaendelea vizuri sasa eh? Naendelea vizuri. Asante sana kwa Carlos, maana peke yangu nisingethubutu kufanya mazoezi kama haya. Alijibu Rose. Ivone akashindwa kuuzuia uso wake ambao ulikuwa umekunjamana zaidi kutokana na maneno ya msichana huyo wa msituni. Ndiyo, Carlos ni mtu mwema sana na anajali. Atabasamu kinafiki kwa anamtizama Rose kwa kumkazia macho. Tuendelee kidogo mpaka pale tulipofikia. Basi eh? Carlos akaongea. Hapana Carlos, imetosha, nimechoka sasa, nitaendelea tu wakati mwingine. Lakini uliniahidi kwamba tutafika mpaka kwenye maua yale pale, na hebu jifunze kumsikiliza mtu anachokuwa anakihitaji na usimlazimishe Karosi. Msichana wa watu si amesema kwamba amechoka, mbona sana mng'ang'aniza? Waivone akashindwa kujizuia na kujikuta akiwa anaongea kwa ukali dhidi ya mwanaume huyo ambaye alimshangaa sana. Is there any problem Waivone? Akimaanisha kama kuna tatizo lolote labda Waivone? No problem Karosi. Akimaanisha kwamba hakuna tatizo. Endeleeni na mazoezi. Samanini kwa kuwaingilia. Aliongea na kugeuka akiondoka kurejea ndani huku akiwa amejawa na hasira kweli kweli. Don't mind her. Akimaanisha simjali. Karosi alimwambia Rose kwa Kiingereza akijisahau kwamba anaongea na mtu ambaye hajawahi kujua shule inafananaje. Umeongea nini hapo? Samahani, nimeongea lugha nyingine. Hicho ni Kiingereza. Nimemaanisha kwamba usimjali sana, samahani. Oho, sawa, sikijui ndo maana. Nitakufundisha tu ukihitaji. Sio kigumu sana. Haina haja Karosi. Rose alijibu kwa kitabasamu, na wakati huo mama yake Karosi, Bi Diana, alikuwa amesimama mita kadhaa na mama wa msichana wa Ivone, Waziri Mkuu Bisekela, ambaye alikuwa hajaondoka bado kwenye jumba hilo la Rais Ikulu tangu matatizo ya mkwewe mtarajiwa Karosi yatokee. Yule nani anayetembea na Karosi anaonekana kuongozana muda mrefu sana? Bisekela aliuliza. Hata sijui Karosi amemtolea wapi msichana wa ajabu ajabu asiyejua hata kuvaa. Bi Diana alijibu. Lakini anaonekana ni mrembo mpaka nimeanza kuwa na wasiwasi aise. Wasiwasi wa nini tena mama wa Ivone? Kuhusu binti yangu Ivone. Unataka kumaanisha kwamba mwanangu Karosi anaweza kuwa na msichana asiyeeleweka mbele wala nyuma kama huyu kweli? Kwani kuna lisilowezekana chini ya jua mama Karosi? Mojawapo yasiyowezekana ni hilo mama Ivone. Mwanangu ni kijana mwenye hadhi yake hapa. Hawezi kabisa kufanya ujinga kama huo. Punguza wasiwasi na mashaka. Lazima niwe na wasiwasi na mashaka kama mzazi na binti. Ninahakikisha ndoa ya watoto wetu itakwenda kufungwa siku za hivi karibuni. Kwanza wanapendana kama sisi wazazi wao tunavyokuwa tunaelewana kwa muda mrefu sana. Bi Diana akamshika mkono rafiki yake huyo, mama mkwe mtarajiwa wa kijana wake wa mwisho Karosi. Upande mwingine, kwenye hoteli kubwa iitwayo Montana ya kifahari yenye hadhi nyota 5 ambayo ni miongoni mwa hoteli 5 bora nchini, Rais Gama alikuwa yupo kwenye ukumbi wa mikutano na mabalozi kutoka mataifa mbalimbali kwenye hafla fupi ya kuaga baadhi ya mabalozi waliomaliza muda wao pamoja na kuwakaribisha mabalozi wapya waliokuwa wamekuja kujitambulisha. Pia ikiwa ni siku ya kimataifa ya diplomasia duniani kwa mujibu wa kalenda ya Umoja wa Mataifa UN, akiwa Ningependa sana kuwasihi mabalozi wote mnaoziwakilisha nchi zenu hapa nchini kuwa muwe na akiba ya maneno. Maana nimesikia baadhi yenu mkiwa mnauliza uliza kuhusu kinachoendelea ndani ya nchi yangu hii hapa. Mkiuliza uliza kuhusu mambo ya ndani ambayo hayawahusu. Tusiharibu mahusiano yetu ya kibalozi kwa sababu ndogo ndogo tu zinazoeleka kabisa. Mambo ya nchi yangu yanabaki kuwa ya nchi yangu tu. Mnachokiona hapa kiacheni hapa hapa. Mimi ndiye rais na ndiye wananchi wamenichagua mimi niwe juu yao. Niwaongoze na kuwaletea maendeleo. Nje ya yote nawakaribisha kwenye chakula nilichokuwa nimewaandalia. Karibuni sana na mjisikie mpo nyumbani. Asante kwa kunisikiliza. Rais Gama alimaliza hotuba yake fupi ya takriban dakika 5 tu iliyokuwa imetafsiriwa na wakalimani maalumu kwa lugha tatu na kufuatiwa na makofi ya mabalozi hao kutoka mataifa mbalimbali na wakuu wa mashirika ya kimataifa wanaowakilisha hapa nchini pamoja na mawaziri kadha wa kadha waliokuwa wamemsindikiza rais. Oh, samahani nimesahau kitu. Kwa wale mabalozi wageni kabisa ningependa kuwatambulisha mwanangu mkubwa wa kiume niliyekuja naye kwenye hafla hii. Andrea, popote uliposimama. Aliongea huku watu wote wakiwa wanamtazama mtoto huyo wa rais aliyekuwa ametambulishwa, lakini hawakumuona na hata yeye mwenyewe rais hakumuona. Wanausalama wakawa wametoka kwenda kumtafuta huko nje. Huenda ametoka na mlinzi mkuu wa rais Jenerali Mbasha akimsogelea karibu. Mheshimiwa Rais, Andrea hayupo ukumbini. Amekwenda wapi tena? Anatakiwa awepo humu wakati kama huu. Bado na usalama wanamtafuta ila hajaonekanika vioni, haijulikani wapi alipokwenda. Mtoto mjinga sana huyo. Rais akajibu kwa hasira sana wakiongea kwa kunong'ona. Ndani ya hoteli hiyo hiyo upande wa pili, Andreas Kamas, mwanaume mwenye mkewe wa ndoa, anabonyeza kengele ya hodi ya chumba hicho na kusubiri kufunguliwa, na ni ndani ya sekunde kadhaa mlango wa chumba hicho cha hoteli unafunguliwa, lakini hakuonekanika mtu aliyekuwa amefungua. Alipotazama chini aliona mishale ilikuwa imetengenezwa kwa maua mekundu ikimwelekezea pa kwenda. Akaanza kufuata kwenye chumba hicho kilichokuwa kimejazwa mishumaa miekundu ya mapenzi. Mishale hiyo ikapita kwenye sebule ya chumba hicho, ikipita chumbani na kuelekea mpaka kwenye mlango wa bafu ndani ya chumba cha kulala na kuishia hapo. Kote kukiwa kumejaa mishumaa miekundu kila mahali, huku muziki wa taratibu wa kubembeleza ukisikika. Andrea akashika kitasa cha chumba cha bafu na kufungua taratibu na kuingia ndani. Ndipo alipomkuta mwanadada mrembo akiwa ndani ya beseni maalum la kuogea, ni jacuzzi, akiwa ameshika ua kubwa mkononi akilinusanusa kimahaba, mishumaa ikiwa imemzunguka kila kona. What a romantic welcome. Akimaanisha kwamba ukaribisho wa kimahaba kiasi gani. Andrea kwa ameongea kwa kitabasamu. Why are you late? Akamaanisha kwamba nimechelewa sana. Bado niko ndani ya muda baby. Alijibu huku akiwa anafungua vifungo vya shati lake, akalivua na kulitupa chini na kuvua viatu kwa miguu, kisha kama amesogea kwenye beseni hilo la kuogea na kujitupa ndani ya maji yenye povu jingi sana alilopo mrembo huyo akiwa na suruali mwilini. You look so sexy Jezebel. Akamaanisha kwamba unaonekanika kimahaba sana Jezebel. Andrea mtoto wa rais alikuwa anamsifia mrembo huyo ambaye ni mchepuko wake, wakiwa hapo kwenye beseni kubwa la kuogea jacuzzi lenye maji yenye povu jingi la kutosha. I'm always sexy. As my name Jezebel, we are like this all the time. Never play with us. Akimaanisha kwamba muda wote sisi tupo kimahaba tu kama jina langu lilivyo. Akina Jezebel tupo hivyo wakati wote, usicheze na sisi. I see. Akimaanisha kwamba hata mimi naona. Andrea alijibu kwa mkono wake ukianza kupapasa papasa mwili wa mrembo huyo ndani ya maji ambaye hakuwepo na nguo yoyote ile. Maji yakiwa yamejaa yakimfikia mpaka mabegani. Asante kwa zawadi ya pesa ulizonipa. Umezipata wapi zote hizo haraka haraka namna hiyo? Nimechukua tu kwa mzee. Kanipa bilioni 2 na zaidi. Milioni 500 ndio hiyo ambayo nimekupa ukanunua gari lako la ndoto yako Jezebel. Nyingine itakayobaki nenda kafanye tu shopping Dubai huko, sijui Paris huko, popote pale wewe nenda tu. Zikisha nipigie tu, pesa ipo. Ndio ninachokupendaga sana hicho Andrea. Yaani hujawahi kujibanabana wala. Ndio maana mimi kwako sijuagi kabisa kujibanabana wala. Na leo nitakupa mambo ambayo hujawahi kabisa kuyapata kwa mkeo. Jezebel kama ameongea kwa kana papasa papasa kifua cha mwanaume huyo, mtoto wa rais, wote wawili wakiwa wako ndani ya maji yenye povu jingi sana. Show me what you have Jezebel. Akionyesha kama onyesha ulicho nacho Jezebel. Andrea akamjibu na wawili wao wamesogeleana kwa ukaribu, wakikutanisha midomo yao, wakianza kubusiana kimahaba. Busu la kubadilishana mate yao na ndimi zao, huku simu ya Andrea iliyo kwenye kingo ya beseni hiyo baada ya kuvua shati alilokuwa amelivaa ikiita, na aliyekuwa amepiga alikuwa ni mkewe Lydia. Jezebel akanyosha mkono na kuikata akizima kabisa. Mbona Andrea hapokei simu na inaita mpaka inakatika?
Lydia mke wa Andrea ameuliza akiwa amejawa na wasiwasi akitokea chumbani. Kuna nini wifi? Usalama upo? Adela mdogo wa pili wa Andrea akamuuliza mke wa kaka yake alipokuwa amemkuta anazunguka zunguka kwenye korido kubwa ya nyumbani. Kaka yako simu apokee, inaita tu na sasa hivi ndo haipatikani kabisa. Wifi na wewe umeshaanza mashaka na wasiwasi. Kwani mume si ameenda na baba bungeni huko na wanapitia kwenye tafrija ya mabalozi ya hoteli ya Montana? Sasa wasiwasi wako nini? Atakuwa yuko busy tu. Nimempigia kwa sababu kwenye hafla hayupo, nimemtazama kwenye televisheni ameitwa na babake lakini hajatokea, kumaanisha kwamba hayupo ukumbini. Sijui sasa atakuwa yuko wapi. Kumbe ulikuwa unafuatilia hiyo hafla live eh? Mume wangu kaitwa na babake lakini simuoni ukumbini, lazima tu niwe na wasiwasi asije akamtokea kama ya shemeji yangu Carlos, maana kuna watu wabaya ambao hawapendi kabisa hii familia yetu, wanaichukia bila sababu. Usijali wifi, kaka Andrea itakuwa kuna mahali tambaka ameenda, atarudi. Adela kama amejibu na kumpita mke wa kaka yake pale pale alipokuwa amemkuta. Nje kwenye bustani kubwa ndani ya jumba la rais, Carlos alikuwa bustani na msichana Rose baada ya kumalizika kwa mazoezi yake ya kutembea kwa sababu ya mguu wake wa kushoto wenye risasi. Vipi, umeonaje mazingira hapa? Umefurahia? Carlos akamuuliza. Mazuri tu, nimefurahia. Unaweza kuendelea kuishi hapa kwa siku zijazo, wala hata huna haja ya kuharakisha kurudi kule mbugani. Alimshawishi. Nataka kurudi nyumbani Carlos, kwetu. Hapa sio kwetu. Sababu najisikia kupumzika, nimechoka. Aliinuka taratibu na kumwacha kijana huyu akiwa amekaa pale pale, anamtizama tu akikosa hata cha kujibu. Kwa najikuta natamani kuwa karibu na huyo, akiwa mbali natamani nizungumze naye tu mengi, lakini akinisogelea tu karibu yote niliyokuwa nataka kuyaongea yanapotea kabisa kama upepo. Anajiuliza mwenyewe kwa anajikuna kichwa. Wakati huo Rose alikuwa anatembea hatua chache kisha akajishika kiunoni pale mkono wa kijana huyo ulipokuwa umemshika alipokuwa anataka kuanguka. Akageuka taratibu na kumtizama kijana huyo na kuendelea na safari yake akiwa hajui anapoelekea. Ikabidi arejee kwenye chumba kile kile alichokuwa ameamka, lakini maisha kwenye jumba hilo yakimshangaza kweli kweli kutokana na wanaume wenye bunduki nzito nzito akitembea tembea, huku wengine wakiwa wamevalia suti na miwani meusi, muda wote wakitembea tembea tu na kupita pita. Akafika kwenye kile chumba na kukuta kuna wauguzi ndani wanafanya usafi, na yeye usingizi mzito ulikuwa umemnyemelea nyemelea machoni. Hakutaka hata wamuone, akihofia wasije wakamrudisha tena kitandani. Aligeuka haraka haraka na kurejea bustanini, lakini upande mwingine akitafuta pa kujipumzisha na bila kumhofia mtu, akajilaza kwenye nyasi za bustani na kujinyoosha, akiuchapa usingizi kama alivyozoea mbugani. Kwa kikulala chini sio kitu cha ajabu. Walinzi na wanausalama waliokuwa wanapita pita walibaki wakiwa wanamshangaa tu msichana huyo mrembo alijilaza chini kwenye nyasi. Waivona akiwa na hasira alisharejea chumbani kwake akiwa yuko mbele ya meza ya kujikwatua ya urembo, dressing table, akijitazama kwenye kioo kikubwa kwa sekunde kadhaa bila kuzungumza kitu. Huyu Rose kwa nini yuko hapa? Na mimi namtazama tu. Vipi kama lolote itatokea kwa Karosi? Alijiuliza mwenyewe huku akiwa anazitibua tibua nywele zake kichwani. Una shida gani wewe binti? Alisikia sauti ya mama yake haraka haraka akawa amechukua chanuo na kuzuga kama vile alikuwa anaziweka vizuri nywele zake baada ya kumwona mama yake akiwa anamchungulia mlangoni ambaye alikuwa ameingia taratibu. Uzani sijakuona Ivone. Wakati kuna zitibua tibua nywele zako, niambie nini shida binti yangu? Ni Karosi au ni yule msichana mshamba mshamba na maskini asiyejulikana ametokea wapi? Alisimama kwa nyuma yake akiwa amemshika begani. Ni yule msichana mama. Yaani simuelewi Karosi tangu arudi amekosa muda na mimi kabisa. Kila wakati yupo karibu na yule msichana mtoto asiyeeleweka. Na wewe umekaa tu hapo umetulia. Fanya jambo aondoke huyo msichana, maana kila mtu anamshangaa shangaa tu ndani. Hafanani kabisa napo kabisa. Nitafanyaje mama? Nimfukuze? Hapa sio kwetu, ni nyumbani kwa familia ya Karosi. Kama huwezi hiyo kazi basi niachie mimi nitaifanya. Usikonde binti yangu kwa sababu ya vitu vya kijingajinga tu. Karosi ni wako, tuna si mwingine yote yule. Huyu msichana sieleweka wala sio wa kuanza kukukosesha wewe amani. Huyu ni wa kumpuuzia tu na kumtoa humu ndani aende mbali kabisa kwa alipotoka. Mama yake alimwambia na kumbusu kwenye paji la uso. Thank you mom. Akimaanisha kwamba asante mama. You are welcome daughter. Akimaanisha kwamba unakaribisha binti yangu. Alijibu na kugeuka akitoka chumbani kwa binti yake taratibu. Alimwacha mbele akiwa anajitazama. Waivone akapandisha pumzi na kuishusha. Mimi ndo Waivone na ndiye ninayestahili kuwa na Karosi siku zote. Yeyote atakayethubutu kwa kizuizi kwangu lazima apotee. Aliapa huku akiwa anasimama. Kwenye hoteli ya Montana upande wa pili, kijana Andrea mtoto wa kwanza wa rais alikuwa kitandani na mrembo Jezebel ambaye ni hawara wake wa kando. Kijana huyo pamoja na kuwa mume wa mtu lakini hakuacha wasichana warembo wapite hivi hivi. Na uzuri, pesa na kila kitu katika maisha anacho. Wakiwa wanatizama juu baada ya kumaliza kuvunja amri ya sita tangu bafuni kwenye beseni la kuogea ni jakuzi mpaka chumbani. Nimeenjoy sana leo Jezebel. Kumbe nikikukosa siku mbili tatu ndo penzi linakuwa tamu hivi. Alimuuliza huku akiwa amekilaza kifuani kichwa cha mrembo huyo.
Kwa hiyo sasa ndo unapotea makusudi ili uone penzi tamu, si ndio? Hamna, sio kwamba eti napotea makusudi, hapana. Ni majukumu tu. Si unajua kwamba mimi ndo roho ya mzee. Unanifurahisha sana Andrea. Jezebel kama ameongoka anajitoa kifuani mwa mwanaume huyo na kukaa kitako akitaka kushuka kitandani. Andrea akamwona na kumshika mkono. Unaenda wapi sasa Jezebel? Niache Andrea. Asikuachi mpaka uniambie ni tatizo. Mimi ni nani kwako? Ni mpenzi wangu. Kwa nini unauliza hivyo Jeze? Kwa hiyo ndio maana unakuja kwangu unapojisikia tu. Najua kwa sababu ya mkeo, basi ni heri hata tungeachana tu. Nitafute tu mtu mwingine wa kuwa naye muda wote na sio wa kuja tu kuja kwa kujiibia ibia. Aliutoa mkono wa mwanaume huyo na kwenda pembeni akasimama karibu na dirisha akiwa mtupu bila nguo yoyote ile. Andrea naye akiwa hivyo hivyo alilitoa shuka na kulitupia pembeni, akashuka kitandani na kumfuata taratibu akamkumbatia kwa nyuma. Niache Andrea. Hapana, siwezi kabisa kuacha kwa sababu nakupenda sana Jezebel. Mongo, niache bwana, sitaki. Saa ngapi sasa hivi? Nimejisahau kwamba nimekuja na mzee kwenye sherehe. Nitakutumia milioni 100 nyingine kesho ili ukafungue duka unalolitaka Jeze. Bye bye my love. Andrea kama amembusu shavuni mrembo huyo na kuchukua nguo nyingine kwenye kabati la nguo kwa ajili ya wageni baada ya suruali yake aliyokuwa amekuja nayo kulowana alipokuwa ameingia nayo ndani ya maji. Akatoka mbio mbio kuelekea nje ya hoteli baada ya kukumbuka kwamba alikuwa amekuja na babake Rais Gama. Jezebel akaguna tu na kugeuka akitazama simu ya mwanaume huyo alikuwa ameisahau kwenye bafu kwenye beseni la kuogea ni jakuzi, akaifuata na kuichukua akigeuza geuza kuitazama. Hii inaweza kunisaidia kwenye jambo langu bila shaka. Aliongea mwenyewe kwa akiwa anaigeuza geuza na kuibusu. Upande mwingine wa hoteli hiyo ya kifahari kubwa na maarufu nchini yenye hadhi ya nyota 5, Rais Gama alikuwa na agana na mabalozi na wageni wengine waalikwa waliokuwa wamehudhuria hafla hiyo fupi. Akiondoka taratibu kuelekea nje kwenye msafara wa gari yake, kwenye msafara wake, gari lake likiwa limeshawekwa tayari na mlango ukiwa umefunguliwa, anasubiriwa aingie. Huyo Andrea hajarudi tu, amekwenda wapi? Alimuuliza mlinzi wake mkuu Jenerali Mbasha. Hajajulikana Mheshimiwa Rais, hata simu yake haipatikani tena hewani, ila wana usalama bado wanafuatilia hilo. Alijibiwa huku akiwa anaingia kwenye gari lake taratibu, na wakati huo Andrea alikuja mbio mbio akiwa amevaa nguo nyingine kabisa. Mzee, aliita akiwa anaingia kwenye gari alomba babake. Ulikuwa wapi Andrea? Mbona unafanya mambo ya kijinga hivyo? Nilikuwa na kikao cha kibiashara na mtu mmoja hivi, ni kuhusu ile pesa aliyokuwa umenipa ndo kumbe naye pia yupo kwenye hoteli. Kikao cha kibiashara? Ndio mzee, kimekwenda vizuri kabisa. Bila shaka huyo mtu uliyekuwa naye kwenye kikao ni mwanamke. Ah mzee, kwa nini awe mwanamke tena? Ni mwanaume, nitafanyaje biashara na mwanamke? Huku ni kunishushia hadhi yangu kabisa mzee. Andrea akajichekechekesha pale. Nimejua kwamba ni mwanamke kwa sababu utiaji saini umefanyika shingoni mwako. Unamaanisha nini mzee? Bado siamini kama siku moja utakuja kuchukua nafasi yangu Andrea. Babake alimjibu kwa anachukua gazeti la Kiingereza na kuvaa miwani yake apitie yaliyomo. Andrea ikabidi ajishike shingoni baada ya kuambiwa kauli hiyo na babake ambayo hakuielewa. Aligeuka kwenye kioo cha dirishani na kujitazama ili ajue kwa nini baba yake amezungumza hivyo, na ndipo alipokuwa ameziona alama za midomo ya Jezebel alizomwachia shingoni wakati walipokuwa wanavunja amri ya sita chumbani hotelini, zijulikanazo kwa jina Love Bites kwa lugha ya Kiingereza. Sijajua kama leo ni mambo ya ajabu shingoni. Mzee lazima atakuwa amenitoa point hapa ise. Aliongea mwenyewe kimoyomoyo huku akijaribu kuzifuta kwa mikono. Upande mwingine ndani ya jumba la Rais Ikulu, msichana wa Ivone anajiandaa chumbani kwa ajili ya kuondoka kwao baada ya mama yake kutangulia kuondoka kwenye majukumu ya kiserikali. Mwanadada huyo mrembo alijipamba vizuri na kutoka chumbani kwake taratibu, akafika sebuleni akamkuta Bidiana, mama wa kijana Karosi, akiwa amekaa kwenye kochi kubwa anatazama televisheni kubwa iliyokuwa ipo ukutani. Wow, kweli mkwe nimepata ise, hakuna nguo isiyokupendeza Ivone. Jamani mama, sio kweli. Mimi ndo nakwambia sasa. Asante mama. Mimi ndo naenda hivyo. Nilidhani bado tuko pamoja. Hapana mama, nitakuja kuwatembelea tu. Sawa, sikusindikizi, ngoja aje Karosi akusindikize. Wala usisumbuke mamangu. Waivone alijibu, na wakati huo huo Karosi alikuwa ametokea ndani, alipita na kumkuta Ivone akiwa anazungumza na mamake. Waivone, unaondoka? Ndio Karosi, naenda nyumbani. Na waacha. Sawa, safari njema. Yaani Karosi hata kuniambia nibaki, yeye ndo kwanza ananitakia safari njema. Waivone akaongea kimoyomoyo, tabasamu likianza kufifia usoni mwake. Msindikize mwenzako, lakini sasa ni kwa ulinzi na sio kama ulivyokuwa umefanya. Sawa mama, twende Ivone. Alimjibu kwa anamsaidia kubeba mkoba wake wa begani. Hapana Karosi, nitabeba tu. Basi sawa. Karosi alijibu huku akiwa anatangulia mbele na msichana huyo mchumba wake ambaye amemvesha pete ya uchumba takriban mwezi mmoja uliopita, akimfuata nyuma. Hili gauni vipi, limenipendeza? Ivone aliuliza kwa makusudi akiwa na lengo la kusifiwa. Ndio, limekupendeza sana.
Karosi akajibu, na muda huo Yvonne alikuwa amevaa viatu vya visigino virefu vya juu juu akateleza kwenye sakafu. Ui jamani, alipiga mayowe makali sana. Karosi aligeuka na kutaka kumwahi amdake asije kaenda chini, lakini alichelewa. Yvonne alianguka sakafuni mzima mzima, miguu juu na pochi yake ikaanguka pembeni. Yvonne, Karosi akamkimbilia na hata mama yake pia alitoka ndani mbio mbio, na mlinzi wa Bidiana ikabidi amkimbilie msichana huyo. Umepata nini tena Yvonne jamani? Bidiana aliingiwa na wasiwasi wakati alipokuwa anamzunguka msichana huyo ambaye alikuwa ameanguka chini na macho amefunika bila kufumbua. Karosi alimbeba msichana huyo mikononi taratibu na kuingia naye ndani mpaka chumbani kwake. Wakati daktari wa familia Dr. Shumbuso alipigiwa simu ili kuja kuitazama hali ya afya ya msichana huyo. Karosi akimfanyia huduma ya kwanza kwa kuminyaminya kifuani kama kuna shinikizo lolote la hewa, basi alirudi kama kawaida. Baada ya dakika 5 Dr. Shumbuso aliwasili akaingia mpaka chumbani humo na kuwakuta wamemzunguka. Naomba mnipishe kidogo nifanye kazi yangu tafadhali, aliwaambia. Dokta, mimi nitabaki hapa hapa, nitamwangalia. Karosi aligoma kutoka. Tafadhali Karosi, nawe pia unaweza kutoka nje kunipisha nifanye majukumu yangu. Lakini daktari ni tafadhali Karosi. Sawa daktari, alijibu kiunyonge sana. Akaondoka akielekea nje. Ndani chumbani akibaki Dr. Shumbuso na mgonjwa wake. Unadhani hii ndo njia sahihi wa Yvonne? Aliuliza huku akifumbua macho pale kitandani alipolala. Itabidi tu dokta. Yvonne aliamka kitandani akikaa kitako. Ungeumia kweli ingekuwaje? Nimeumia kidogo, lakini imenibidi nifanye hivi yote kwa ajili ya mtu mmoja tu. Nani? Carlos? Sijajua, huenda ni yeye. Niandikeje ripoti yako ya kitabibu mgonjwa wangu feki? Eti andika tu nilikuwa najisikia kizunguzungu basi. Hivyo tu. Hivyo tu. Kwa sasa hivi nahitaji mtu mmoja tu aingie kuniona kwanza, Carlos. Sawa sawa mgonjwa wangu. Haina haja ya kuandika, nitawaelekeza tu. Dr. Shumbuso akaongea kwa akiwa anageuka kwenda mlangoni kuwaruhusu waingie ndani. Wakati huo mwanadada wa Yvonne akajilaza tena kitandani akiendelea kuigiza kama mgonjwa. Nje ya chumba cha Yvonne, wanafamilia walikuwa wamesimama wakishindwa kukaa, wakitamani kujua kinachoendelea kwa msichana huyo mara baada ya kuanguka. Karosi kwa mstari wa mbele kwenye mlango wa chumba hicho akisubiri ufunguliwe tu ili awe wa kwanza kuingia, na mlango ukafunguliwa. Dr. Ngoja, anaendeleaje? Karosi kauliza akiwa amejawa na wasiwasi. Anaendelea vizuri, naweza kuingia kumuona? Umeniwahi tu kuniuliza Karosi, ndo nilikuwa naelekea huko huko. Ingia tu ukamuone na ni wewe tu ambaye anahitaji kukuona kwa sasa hivi. Wengine tafadhali naomba msubiri kidogo. Kabla hajamaliza sentence yake tayari Karosi alikuwa ameshaingia chumbani na kukimbilia kitandani kwa Yvonne ambaye alikuwa amefumba macho yake. Yvonne alimuita akiwa yuko pembeni mwa kitanda chake. Msichana huyo akafumbua macho taratibu na kugeuza shingo yake kumwangalia kwa unyonge sana. Karosi alimuita kwa sauti ya chini, "Naam Yvonne, usiondoke. Asiondoke, nipo hapa karibu na wewe." Alimjibu msichana huyo ambaye aligeuka mzima mzima na kumkumbatia Karosi kiunoni aliyekuwa amekaa kitako, naye akamshika akimpiga piga mgongoni kumbembeleza. Laiti kama ungejua kwamba siumwi, naigiza tu, ungeweza kunipiga makofi Karosi. Sasa tuone kama huyo Rosi atakuwa na maana yote kwako. Yvonne kaongea kimoyomoyo na wakati akiwa amemkumbatia kiunoni mchumba wake huyo. Wakati huo Rosi ambaye alikuwa yuko nje bustani amejilaza alipata taarifa kwamba Yvonne amepata matatizo, akatoka mbio mbio na kupandisha ngazi akiingia ndani pekupeku bila hata viatu, lakini alipokanyaga mlangoni tu, ishi hapo hapo, sauti kamwambia kwa ukali kweli kweli, alikuwa ni Bibi Diana. Na shida ya kumuona Yvonne anaendeleaje? We kama nani? Na ni nani aliyekuruhusu kuja huku kukanyaga sakafu ya nyumba yangu? Samahani mama, Karosi yuko wapi? Hebu toka kibwengo mkubwa wewe. Karosi, Karosi, mna undugu gani mpaka uweze kumuulizia? Karosi hawezi kutaka kumuona mtu kama wewe. Bidiana alikuwa mkali. Msichana Rosi ikabidi ageuke taratibu kurudi alipotoka baada ya kushambuliwa na maneno makali. Hakuweza kumuona Yvonne wala Karosi mwenyewe. Wakati huo Lydia mke wa Andrea, mkwe wa Bidiana ambaye alikuwa pamoja na mama mkwe wake huyo, wanasubiri kumuona Yvonne. Simu yake mkononi iliita, alipotazama namba ilikuwa ni ya mumewe. Akapokea na kuweka simu sikioni. Andrea, ulikumbwa na nini lakini? Mbona nakupigia simu hupokei? Na kutumia message hata ujibu na mwishowe hupatikani kabisa kwenye hafla yenyewe uliokuwa na babako hujaonekana. Una tatizo gani mume wangu? Lydia kama amefunguka. Sababu nimepiga nilikuwa nadhani mumeo ameshafika nyumbani. Kwa bahati mbaya simu alikuwa ameisahau hapa nyumbani kwangu. Akifika utamwambia basi aifuate. Simu ya mwanamke ilisikika badala ya mumewe na tena akiongea kwa maringo sana. Nani wewe? Muulize mume atakwambia mimi ni nani. Hakikisha kwamba ujumbe wangu umefika kwa mhusika. Mwanamke huyo alijibu na kukata simu. Lydia macho alimtoka akiwa haamini alichokuwa anakisikia kwa masikio yake, na wakati huo huo baba mkwe wake Mheshimiwa Rais alikuwa anaingia akiwa ameongozana na Andrea, akapokewa na mkewe Diana. Kuna tatizo gani humu ndani? Rais Gama aliuliza. Ni Yvonne alianguka, lakini sasa anaendelea vizuri. Daktari amempatia huduma ya kwanza.
Bidiana akamjibu mumewe huku Andrea akimfuata mkewe na kumkumbatia. My lovely wife, akimaanisha kama mke wangu mpenzi. Hebu niache. Alisukuma pembeni akabaki kwa anashangaa, na si yeye tu, wanafamilia wote waligeuka na kuwatizama. Lydia akaondoka mbio mbio akikimbilia chumbani kwao. Andrea amekasirishwa kwa kitendo cha kusukumwa mbele za watu tena wazazi wake, akamfuata mke huko huko chumbani kwao na kuingia, kisha akamefunga mlango wa ndani. Naona heshima inapungua. Unathubutuje kunisukuma mbele ya watu tena wazazi wangu wakati nimekukumbatia? Heshima inapungua kwako na sio kwangu. Wewe mwanamke, hebu jiangalie. Simu yako iko wapi? Simu yangu ninayo, iko wapi? Unamaanisha ni labda? Oh, unayo eh? Basi sawa. Maana mimi nimepigiwa simu nimeambiwa kwamba uifuate ulipoisahau. Kakupigia simu nani wewe mwanamke? Uliyeisahau simu nyumbani kwake? Alijibiwa Andrea kama amejipekua pekua na ndipo alipogundua kwamba ni kweli hana simu. Oh, ho, balaa hili. Andrea kaongea kimoyomoyo huku akiwa anajikuna kichwa kwa kukosa cha kujitetea mbele ya mkewe. Alipogundua kwamba ni kweli alisahau simu yake ya mkononi kule hotelini kwenye chumba cha mchepuko wake Jezebel. Upande mwingine kwenye kijiji cha Marango karibu kabisa na mbuga ya wanyama, wanakijiji wa kijiji hicho walikuwa mashambani kama kawaida wakiendelea na shughuli zao za kilimo kando kando ya mto mkubwa. Na safari hii tembo nao pia walikuwa wakiwa hawaogopi tena wanyama hao ambao hawakuwa na nia ya kumzuru mtu zaidi tu ya kufuata maji tu. Tangu msichana Rozi alipokuwa amewaelewesha wanakijiji, waliacha fikra mbaya kwamba tembo wanakuja kuharibu mazao yao na kuwaua mashambani. Amani ilitawala. Yule tembo mkubwa ambaye ni rafiki wa karibu wa Rose naye pia alikuwemo miongoni mwa tembo waliokuwa wanakunywa maji huku wengine wakiingia kuoga. Mara ghafla ulisikika mlio wa risasi. Wanakijiji wote wakashtuka waliokuwa mashambani na kuanza kukimbia hovyo. Tembo rafiki mkubwa wa Rose alianguka papo hapo mzima mzima kwenye maji baada ya kushambuliwa kwa risasi. Papa, risasi nyingine zililia mfululizo. Hizi hazikuwa na lengo la kupiga tembo tena. Za awamu hizi zilikuwa zimepigwa juu, lengo ni kuwatawanya wanakijiji ambao walikuwa pembezoni mwa mto wakifua na kuoga, na wengine wakimwagilia mashamba na bustani zao, na wengine huku tembo wakiwa pembeni wanakunywa maji. Wanyama hao kwa sababu sauti hiyo hatari ya risasi wanaijua na wanaifahamu jinsi isivyokuwa na jema kwao, walianza kukimbia ovyo ovyo kujaribu kunusuru maisha yao, lakini tembo wengine wawili walitwangwa risasi na kupoteza maisha papo hapo wakipiga makelele, akiwemo mtoto wa tembo yule rafiki wa Rozi. Alibaki peke yake akilia kwa kuinua tu mkonge juu kumlilia mama yake ambaye alikuwa amelala chini amejeruhiwa kwa risasi, ingawa bado alikuwa anapumua. Hatuna shida ninyi na kijiji, ninyi nendeni tu vijijini kwenu huko majumbani. Atakayebaki hapa hakika damu yake itamwagika, tutakuwa hatuna hatia sisi hapa. Jenerali Chugu alikuwa ameongea kwa sauti kali akiwa mstari wa mbele, na huku nyuma wanamgambo wake wenye silaha wakimfuata pamoja na wale vijana wachache wa yule jangili mzungu raia wa Uingereza aitwaye Scott, ambaye ilibidi aungane na wanamgambo hao kuwaonyesha namna jinsi ya kuwinda wanyama hao ambao meno yao yana thamani ya mabilioni kama si mabilioni ya pesa. Kwa sababu yeye ni mzoefu katika kazi hiyo, wanakijiji ilibidi waanze kukimbia mmoja baada ya mwingine na kuacha wanamgambo hao wakisogelea tembo waliokuwa wamewaangusha kwa risasi. Tembo mwenye mtoto alimsisitiza mtoto wake huyo akimbie kuondoka eneo hilo, lakini tembo huyo mdogo hakuelewa kitu zaidi ya kuendelea kulia. Alimpiga piga kwa mkonge, lakini wapi. Wakati wanamgambo wakiendelea kusogea, mtoto mmoja mwanakijiji aliyekuwa amebaki amejificha anafuatilia kinachoendelea. Haraka sana alitoka mafichoni na kumkimbilia tembo huyo mdogo, akamwahi na kumfunga kamba kwenye mkonge wake na kuanza kumvuta kwa tabu akiwa mbishi, lakini mwishowe tembo alikubali kuvutwa na kuondolewa eneo hilo kabla wanamgambo majangili hawajafika. Walipofika waliwakuta tembo watatu walikuwa wamepiga risasi, wawili wakiwa wameshakufa na mmoja aliyekuwa na mtoto alikuwa bado na hema. Kwa heri ndugu tembo, Jenerali Chugu aliongea akinyoosha bunduki yake. Kilichofuata ilikuwa ni mlio wa risasi uliokuwa umesindikizwa na sauti ya tembo akilia. Ilipokuwa imefika mpaka kijijini, wanakijiji wakabaki wakiwa wamekusanyika wakiwa kimya, kila mmoja akitazama kwa mbali, wakishindwa kufanya jambo lolote lile la kuwasaidia wanyama hao wasiuawe. Kwenye jumba la rais huku Ikulu, alibaki kimya akikosa kuzungumza mbele ya mkewe, huku akionyeshwa namba yake ya simu ambayo alikuwa imepigwa, lakini yeye simu akiwa hana. Mbona kimya? Niambie tu vipi hapa, labda ni jini huyu hapa amenipigia simu. Mke wangu sikia, haya ni mambo madogo tunayamaliza tu, wala hata ya siku zungushe zungushe tutaka kuchosha. Madogo sana haya. Kwa hiyo wala hata hatuna haja ya kuanza kufika mbali kivile. Yanazungumzika mbona? Oh, kwa kuwa umefanya wewe ndio anazungumzika, si ndio? Ningefanya mimi ungeongea upuuzi wako Andrea kweli? Lydia akamuuliza mumewe kwa ukali, asio tabia njema kumkaribia mume.
Unaweza kutumia njia nyingine tu kuzungumza naye vizuri tu. Walisikia sauti, walipogeuka walimuona Bi Diana mama wa Andrea akiwa amesimama, ameshaingia chumbani kwao humo bila hata kubisha hodi. Mama, kwa nini unaingia chumbani kwetu bila hata kubisha hodi? Kimya kimya tu. Mambo hayo tangu lini yameanza eh? Lydia akamuuliza mama mkwe wake huyo kwa mshangao. Hapa ni kwangu na ndani mtoto wangu. Nikiingia bila hodi kuna ubaya Lydia? Lakini chumbani kwetu msizani kabisa kama ni tabia sahihi. Ungebisha hodi ningekuja kufungulia tu hapo. Lydia, taratibu wa mdomo wako. Jua unaongea na mamangu. Mumewe akahamaki. Sijaongea vibaya ila nimetoa tu maoni yangu tu na nilichosema ni sahihi kabisa na sijakosea. Eh? Na wacha muongee sasa. Lydia alijibu na kuondoka haraka haraka akimpita mama mkwe wake huyo kwa hasira na kufungua mlango kisha akaubamiza. Lydia, Lydia, mwanamke ana nini huyu lakini? Andrea kama ameongea kwa hasira sana. Nadhani yote haya umeyasababisha wewe Andrea. Mkeo kunidharau mimi na kuniongelea ujinga ule ni swala lisilovumilika kabisa. Kuna wakati utalazimika kuchagua moja kati ya mimi mama yako au mkeo. Bidiana alimwambia mtoto wake na kugeuka katoka chumbani akimwacha Andrea peke yake. FUSK. Kijana huyo aliongea kwa hasira sana na kupiga teke taa ya kisasa yenye umbile la glasi ambayo ilikuwa ipo kwenye kona ya kitanda chao. Chumbani kijana Carlos alipitiwa na usingizi pembezoni mwa mchumba wake wa Yvonne ambaye awali alijifanya kama ameshalala na kumbe alikuwa macho tu. Kila mwanafamilia alikuwa anaendelea na shughuli zake akiwemo Rais Gama ambaye alikuwa yupo kwenye ofisi yake. Yvonne aliinuka taratibu kitandani na kumtizama mwanaume huyo kisha akamsukuma na kumlaza kitandani bila kumshtua. Hakuishia hapo, akashika vifungo vya shati la Carlos na kuanza kuvifungua kimoja baada ya kingine, akiishia kuliacha shati la kijana huyo aliyebaki kifua wazi. Sexy man, akimaanisha kwamba mwanaume wa kutamanika. Aliongea kwa sauti ya chini huku akiwa anapeleka midomo kwenye kifua cha kijana huyo, lakini kabla hajakifikisha alishikwa kidevuni na Carlos ambaye tayari ashafumba macho yake. Kwa hivyo unataka kufanya nini? Hamna kitu. I just wanna look at you love. Akimaanisha kwamba nataka nikuangalie tu mpenzi. Mbona vifungo vya shati langu vimefunguliwa? Niliona kama umelala tayari, kama shati linakubanabana ndio maana nikaa nimefungua upate hewa. Oh, sio mbaya. Rosie alikuja huku? Rosie aje kufanya nini huku? Inabidi aje kukuona, akujulie hali. Ngoja nikamuite. Hapana, sihitaji kuonana na mtu kwa sasa hivi, nahitaji tu kupumzika. Lakini nadhani kwamba angetamani pia kukuona na kujua hali yako. Si unakumbuka jinsi alivyokuwa amejitoa kwa ajili yetu kule mbugani tulipokuwa tupo kwenye matatizo? Carlos, I need to rest now. Sorry. Akamaanisha kwamba anahitaji kupumzika sasa samahani. Alimjibu na kujilaza kitandani. Okay, sorry. Carlos akajibu huku akiwa anafunga vifungo vya shati lake na kuondoka taratibu, Yvonne akimsindikiza kwa macho. Kila mara Rosie, Rosie, huyo Rosie yeye amekuwa nani humu ndani? Aliongea mwenyewe na kutoka kitandani haraka haraka, akashuka na kuvaa viatu vyake akihisi lazima Carlos atakuwa anaenda kuonana na msichana Rosie. Yvonne akatoka mbio mbio na kumfuata huko alipokwenda. Haikuwa uongo, ni kweli Carlos alikuwa anakwenda kuonana na Rosie ambaye tangu tukio la Yvonne mchumba wake litokea hawajaonana. Alishuka bustanini akizungazunguka kumtafuta msichana huyo ambaye alikuwa yupo kwenye bwawa la samaki la jumba hilo la kifahari. Amepanda kwa juu, anashangaa shangaa na jinsi sanamu kubwa ya samaki alikuwa ametengenezwa akitoa maji muda wote, akiwa hajawahi kuona vitu kama hivyo kwenye maisha yake. Sasa huyu samaki anatema maji muda wote, ana tumbo kiasi gani? Haishi tu. Alijiuliza swali lililokuwa limekosa jibu. Rose, unafanya nini hapo? Mara aliitwa akashtuka na kugeuka nyuma akamwona Carlos akiwa amesimama kwa chini. Kwa bahati mbaya, kutokana na kugeuka haraka akajikuta akiwa na yumba yumba juu ya ukuta alikuwa amepanda na kushindwa kujizuia, akaenda chini mzima mzima akimwangukia Carlos ambaye alishindwa kujizuia na wote wakaanguka mzima mzima. Carlos akiwa yuko chini na msichana huyo akimlalia kwa juu, na wakati huo Yvonne ambaye alikuwa anakuja mbio mbio alifunga brake alipomshuhudia mpenzi wake huyo amelala chini chali na Rosie amemlalia kwa juu. Sema kimeumana. Ndicho kihisi ndicho nachokiona mbele yangu. Kumbe nilikuwa niko sahihi kabisa. Yvonne aliongea mwenyewe kwa akiwa anamtazama Carlos aliyekuwa kwa chini amelaliwa na Rose. Upo salama? Carlos akamuuliza Rose wakiwa bado hawajamuona Yvonne ambaye alikuwa amesimama mita kadhaa pembeni yao. Rose hakujibu swali hilo haraka haraka kama amesimama kwa hofu kutokana na mkao huo mbaya waliokuwa wameukaa ambao ungeweza kusababisha mengine yasiyokuwemo kwake kama mtoto wa kike, na ndipo Carlos alipomwona Yvonne amesimama pembeni. Congratulations to you, akimaanisha kwamba hongereni. Aliongea kwa Kiingereza huku akiwa anawapigia makofi. Alipanda hapa juu akaanguka. Wow, ndo mkaangukiana si ndio? Vizuri. Nadhani kwamba nimekuja wakati mbaya. Unamaanisha nini Yvonne? Sikutakiwa kuingilia mambo yenu Carlos, samahani. Aligeuka na kutaka kuondoka, kijana huyo akamkimbilia na kumshika mkono kumzuia. Yvonne, unavyohisi sivyo, sio hali halisi hiyo.
Sihitaji kujua chochote kile Karosi, macho yangu hayawezi kunidanganya. Tangu ukiwa kule unataja tu jina hilo hilo tu moja, Rosie, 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 Rosie. Sasa unataka kuniaminisha nini labda kingine? Mimi ambaye nilikuwa nimepanda juu na kuanguka kwa bahati mbaya, wala hata sio kosa la Karosi. Rosie alisogea karibu, aliingilia maongezi yao. Waivona akamgeukia na kumtizama kwa macho makali sana. Haya ni mazungumzo yangu na mpenzi wangu. Sidhani kabisa kama kuna mtu ambaye amekuita hapa Rosie. Samahani Waivone, nimejaribu tu kuongea hali halisi. Nisingetamani kuona mtu analaumiwa kwa makosa ya mtu mwingine ambaye ni mimi. Rosie ipo sahihi. Kilichotokea ndicho hicho. Alianguka kwa bahati mbaya tu na nikawa nimeshindwa kumdaka kwa sababu ya kutokujiandaa. Na ndio hivyo tukaanguka, hakuna kingine. Oh, mbona mimi ni muelewa tu kabisa, lakini usijali Karosi, nimeelewa tu vizuri kabisa. Asanteni leni tu na mazungumzo yenu, sijui michezo yenu hiyo. Just enjoy yourselves. Akamaanisha kwamba nyie furahieni, jipeni la wenyewe. Waivone alitabasamu na kuondoka mbio mbio akiwacha wawili wao wamesimama wanatizamana, wanamtazama. Karosi akanyanyua bega lake juu na kumgeukia Rosie. Samahani kwa kilichotokea Karosi. Asio kosa lako Rosie. Kingine niki, nataka kwenda nyumbani. Asante sana kwa kunileta hapa kwenu. Nashukuru sana kwa kila ulichonifanyia. Msichana aliongea akiinamisha uso wake chini. Mbona mapema Rosie? Nipo vizuri, mguu wangu umepona sana kabisa kama natakiwa kuendelea kuwekwa hapa. Naelewa, lakini nina ombi moja kwako. Ombi gani? Sijakataa uondoke, lakini tafadhali usiondoke leo. Ondoka kesho kutwa. Karosi. Ni kwa ajili yangu Rosie, tafadhali. Karosi alijikuta akiwa anashika kiganja cha msichana huyo wakati akiwa anambembeleza, akajishtukia na kukiacha. Hapana, nitaondoka leo Karosi, samahani. Kesho ni siku ya kuzalia babangu, kutakuwa kuna sherehe hapa nyumbani. Tafadhali sana Rosie, usiondoke, zungumza jambo. Alimwambia msichana huyo ambaye alikuwa kimya kwa dakika kadhaa bila kuzungumza chochote kile kwanza. Ila kesho kutwa sitakubali tena kubaki hapa. Tumekubaliana? Alimuonesha vidole vya kiapo. Sawa, tumekubaliana. Karosi akasogeza vidole vyake vya kuapa, watoto wakitumia neno kupinga. Wakawekeana ahadi hiyo ili siku ya tatu kutoka leo Rosie awe huru kuondoka kwenye makazi hayo nyumbani kwa kina Karosi na familia yake. Sawa, Rosie aligeuka na kuanza kuondoka. Karosi akabaki amesimama akiendelea kumtazama bila kujua kuwa mama yake Bidiana alikuwa amesimama mita kadhaa na watizama. Macho ya Karosi kwa huyu msichana wa ajabu ajabu, mbona kama sio ya kawaida? Nini ambacho kinaendelea hapa? Mama huyo akajiuliza mwenyewe, swali likawa limekosa majibu. Wakati huo huo ndani Andrea alikuwa amebaki peke yake chumbani kwake na mkewe alikuwa yuko na simu yake nyingine. Akampigia Jezebeli mchepuko wake aliyemponza kwa mkewe. Pokea simu ya mwanamke, umeshaniharibia huku yani. Aliongea peke yake wakati simu ikiwa inaita mara kadhaa bila kupokelewa na hatimaye ikapokelewa. Andrea my love, Jezebel akaongea kwa kudeka. Umefanya nini Jezebel? Kwa nini umempigia simu mke wangu? Alimuuliza kwa ukali huku akiwa anachungulia chungulia mlangoni mkewe asije akarejea chumbani na kumkuta anaongea na simu. Kwa nini nimefanya vibaya? Unaongea kama ni kitu cha rahisi sio? Mimi nadhani kwamba ungelikuja kufuata simu yako tungeongea zaidi kuliko kunibwatukia bwatukia tu kwenye simu Andrea. Lakini umeniharibia hapa kwa mke wangu mimi na unataka niongee na wewe kivipi yani? Niongee kwa kukubembeleza wakati umefanya jambo la kipuzi? Inaonekana unampenda sana mkeo na unamuogopa sio? Okay. Niache niendelee na maisha yangu mimi tu. Hakuna namna. Endelea kulea ndoa yako Andrea. Unaongea kitu gani Jezebel? Nisikilize kwanza basi. Nilikuwa namaanisha alo alo. Alijikuta akiwa anaongea mwenyewe, simu ilikuwa imeshakatwa tayari. Akaibamiza ukutani kwa hasira na kukaa kitandani huku akiwa anajipiga piga kichwa. Licha ya kuwa ni mume wa mtu tena mwenye mtoto mmoja wa kiume, lakini mapenzi ya Andrea kwa mrembo Jezebel yalikuwa haelezeki na hakutaka kumpoteza mwanamke wa pembeni, yani mchepuko. Andrea alitoka chumbani kwake kwa hasira na kwenda mpaka nje, akamkuta mke wake amekaa bustani peke yake anatafakari kinachoendelea kwenye maisha yake ya ndoa. Lydia, Andrea, nahitaji kuwa mwenyewe kwa sasa hivi, sijisikii kuzungumza na mtu yote yule. Tafadhali nisamehe mke wangu. Na wewe nimeshakusamehe kwa kauli yako kwa mama uliokuwa umeongea. Tafadhali, unajua kwamba sipendi kukupoteza kabisa. Mpigie mwanamke wako huko wa pembeni, umwambie kwamba humtaki tena na hutorudi tena kwake, na ndipo nitakapokuwa nimekusamehe Andrea. Nitampigia mke wangu. No, not later now. Akimaanisha kwamba sio baadaye, sasa hivi. Tena uweke loudspeaker nisikie. Mkewe aligeuka na kumtizama. Okay sawa, napiga hapa. Akanyoa simu yake taratibu na kuweka sikioni, akampigia Jezebel kwa mara nyingine. Umesahau nini Andrea? Akaulizwa na Jezebel. Tafadhali usinitafute tena wewe mwanamke, mimi nipo na mke wangu na nampenda sana. Nilifanya tu makosa kwa na wewe. Oh basi vizuri Andrea. Njoo tu uchukue simu yako alafu uendelee na huyo mkeo, haina shida. Jezebel akajibu na kukata simu. Nadhani umeshasikia mke wangu. Anajua kwamba simtaki tena. Anafanya makusudi tu huyo. Nenda kafuate simu yako Andrea. Sawa mke wangu. Andrea akamfuata mkewe na kumkumbatia. Akapokelewa kishingo upande na kumbusu shavuni na kuondoka haraka haraka, akalifuata gari lake. Wanausalama watano wakamfuata na kuingia kwenye magari mengine mawili.
Lake likiwa ni la katikati katika msafara huo wa magari matatu uliokuwa umetoka kwa kasi ndani ya jumba la rais Ikulu. Mkewe akanywa simu yake na kupiga. Naam bosi wangu, nipe kazi. Sauti ya kiume ikajibu. Msafara mume wangu umetoka muda sio mrefu hapa humu ndani. Fuatilia ujue anapoelekea, nataka habari kamili, nimfuate huko huko. Sawa bosi wangu, kazi imeisha hiyo. Alijibiwa Lydia na kukata simu. Kumbe naye mafia. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri Baba Yako Alikuwa Raisi, iliyotungwa na mtaalamu Elia Gwaje na kusimulia nami director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi. Lakini ukitaka kuipata sehemu ya 5 sasa hivi na mpaka mwisho wa simulizi bila kusubiri, ingia ndani ya SMX app. Na kama unatumia iPhone basi kupitia nambari 0677062012 pale WhatsApp. Ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea.